Mambo, ni Dr. Florence Kanozo. Niko hapa kukupatia mazoezi rahisi kabisa ambayo unaweza ukayafanya ukiwa nyumbani ili kukabiliana na maumivu ya kisigino. Ukiniona hivi, unaona kuna mguu mmoja nimefunga bandage, sijaumia. Huu mguu niliofunga bandage ndio mguu nitakaotumia kukuonyesha kwenye mazoezi kama mguu uliokuwa na maumivu ya kisigino. Kuliko kusema kushoto kulia tukachanganyana, utaelewa kabisa kwamba aha, mguu uliofungwa bandage ndio mguu wenye maumivu na ndio mguu tunaofanyia mazoezi. Sasa vifaa gani utahitaji kwa ajili ya mazoezi haya? Utahitaji mpira wa kitenesi na dekio ama taulo. Karibu. Zoezi letu la kwanza, tutachukua kitenesi chetu na tutakiweka mguuni hivi, kisha tutaanza kumassage kwenda mbele na nyuma kama hivi taratibu. Ukiona kuna mahali ambako pagumu pagumu kidogo na unasikia kama unataka ukae hapo kidogo, basi unaweza ukakaa hapo kwa muda, ukapasugua, ukaongeza pressure, ukaenda taratibu mbele na nyuma, au hata ukafanya in circular motion. Zoezi hili tunalifanya kuanzia dakika 2 mpaka 3. Literally, yani the more unafanya hivi najisikia vizuri, mguu wangu feels so good. Ingawa sina plantar fasciitis, lakini hata kwa kufanya tu hivi, kwa sababu nakuwa navaa viatu muda mrefu, natembea kwenda kwa clients and so forth, matokeo yake hata mimi mguu wangu unakuwa unakakamaa, sio kufika kwenye hatua ya plantar fasciitis. Kwa hiyo zoezi kama hili after a long day, poa sana. Zoezi letu la pili, tafuta ukuta and then utasimama kama hivi. Baada ya kusimama hivi, nitakuomba uweke viwiko kwenye ukuta, alafu egemea ukuta. Fanya kama unausukuma ukuta mbele na unagandamiza kisigino chini. Kwa kufanya hivi, utasikia msuli wa kigimbi unavutwa juu, unajistretch. And hiyo process ya kujistretch baada ya lile zoezi la kwanza inaenda kuondoa pressure kwenye kisigino na matokeo yake maumivu yanaondoka. Zoezi hili utakaa hapa ukutani kwa sekunde 30. Baada ya sekunde 30 utanyanyuka kupumzika na kurudia tena mara 3. Zoezi letu la tatu, tutachukua taulo na kuliweka chini, kisha tutaanza kulivuta kwa kutumia vidole vyetu vya miguuni. Keep pulling, keep pulling, keep pulling. Zoezi hili linaenda kuimarisha misuli inayoenda kunyanyua vidole vya miguuni. Tukimaliza, kunjua taulo lako, rudia tena mara 4. Jumla zoezi hili utalifanya mara 5. Just like that. There you go. Kusanya taulo lako na vidole mpaka mwisho. Kwa wale ambao wanajaribu kufanya hili zoezi alafu wanagundua kwamba hawawezi, yani taulo halisogei, hiyo sio sababu ya kuacha. Hiyo ndiyo sababu ya kuendelea kulifanya hilo zoezi mpaka misuli yako iliyokuwepo kwenye soli ya mguu wako iweze iamke na iwe active enough kuweza kuvuta taulo. Kwa hiyo kama unajaribu huwezi, hiyo sio sababu ya kuacha. Zoezi la mwisho ni zoezi langu pendwa sana. Chukua kitenesi chako, kibane katikati ya miguu kama hivi, kisha nyanyuka juu, alafu taratibu shuka chini. Yaani nisisikie no, hakuna hiyo. Panda juu. Kama unahitaji mahali pa kujishika, shikilia ukuta, shikilia kiti for balance, alafu shuka chini taratibu. Panda juu, visigino viwili ndo vimekamata mpira wako wa kitenesi, alafu shuka chini taratibu. Zoezi hili tutalifanya mara 10 na tutalirudia mara 3. Haya mazoezi manne ni moja ya mazoezi mepesi sana ambayo hata wewe unaweza ukayafanya nyumbani. However, kama ungependa mwongozo zaidi wa namna ya kukabiliana na maumivu ya kisigino uliokuwa nayo, Usisite kututafuta. Karibu Silver Moves na Dr. Florence, niko tayari kukuhudumia. Mwah! Until next time, nakupenda sana. Stay healthy, stay safe. Bye.